بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera yake Bwana Mtume, na tumefika katika vita vya Tabuki. Naam. Ilimjia habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa watu wa Rum wanataka kumpigia vita. Wamejipanga, wamekusanya watu, wamechukua silaha, wataka kuja kumpigia vita na kupigia vita Waislamu katika miji ya Waarabu. Watu wa Rum, taban dola ya Rum ilikuwa ni dola kivyake. Na wakati huu kulingana na hali iliyokuwa ya Waislamu ilikuwa kidogo kuna shida. Kwani wakati wa joto ilikuwa kuna yani upungufu wa mali na upungufu wa chakula. Kwa hivyo ilikuwa yani kidogo hali ni nzito. Na ilikuwa pia baada ya muda mchache itakuwa ni wakati wa kuvuna. Sasa yani watu wakiondoka watakosa ule msimu wa kuvuna. Basi ikawa ni wakati yani ni wa mtihani sana sana sana. Kwa sababu gani? Watu wataka kuketi na matunda yao bwana. Wataka kuvuna yani mimea yao. Basi ilikuwa ni wakati yani kuna shida kubwa sana ya kutoka. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha wale wajipange, akawaamrisha jipangeni, na yule anayeweza alete kila anachoweza kufanya nini, kukileta. Na ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawaida yake kwa zile inaitwaje fikra za kivita, tactic za kivita, hila za kivita, ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitoka kwenda vitani basi haelemezi ama hasemi moja kwa moja twenda sehemu fulani. Yani ataficha ficha ili iwe kama siri, yani labda ataelekeza kama twenda mashariki, mara njiani wanabadilisha njia wanaenda magharibi, wanaenda sehemu fulani, ili wale wanaoendewa wasishtukizie mpaka ikiwa muda ushafanya nini, ushachelewa. Lakini katika vita hivi kwa sababu ilikuwa ni mbali kule miji ya Roma, na ilikuwa safari ni ndefu na ilikuwa kuna shida kubwa, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweka wazi kabisa, akaeleza, akamwambia sisi tunaenda sehemu fulani. Manake sasa kama hali ilivyokuwa ni ngumu, yani watu wabebe vya kutosha pia, na pia ilikuwa wajue kuwa hawa maadui ni maadui hatari, sio? Yani ni maadui wakali, wajulikane ni nani, sio? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaeleza sisi tunaenda sehemu fulani. Kisha pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuma yani habari Makka na baadhi ya makabila ya Waarabu, akiwaambia wale ambao wamejiunga naye, akawaambia tutokeni twendeni vitani, na akawaeleza kabisa kwa uwazi. Na huku pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawahimiza wale wenye uwezo, kila mtu mwenye uwezo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamhimiza sana atoe kwa ajili ya Waislamu, atoe kitu katika kusukuma jeshi la Waislamu. Bas katika watu waliotoa mashaallah ni Saidina Uthman. Saidina Uthman bin Affan alitoa takriban, wanasema wanazuoni wa sera, alitoa dinari 10,000. Dinari 10,000. Yani sisi tukapiga hesabu, manake dinari 20, dinari 20 ndo nisabu ya zaka. Dinari 20 ndo nisabu ya zaka. Dinari 20 itakuwa labda watu wengine wanajua zaidi ile bei ya dhahabu, sijui dhahabu dinari 20 ni shilingi ngapi, lakini takriban ni gramu 85, gramu 85. Dinari 20 ni kama gramu 85 ya dhahabu. Sasa mtu akipiga hesabu takriban tunavyokumbuka ni kuwa inakuja labda hiyo ni 500,000 na kitu, ama kwa labda pesa ya sasa ukisema imekuwa 600,000 na kitu, wallahu aalam. Lakini tukisema dinari 20 ni 500,000, haje dinari 10,000. Maana ikiwa dinari 20 ni 500,000, basi dinari 100 ni mara tano yake. Dinari 100 inakuwa 2,500,000, yani milioni mbili unusu. Milioni mbili unusu. Hiyo ni dinari 100 tu. Na yeye ametoa dinari 10,000, subhanallah. Na akatoa ngamia 300 na akawajaza na silaha zake na kila kitu chake, subhanallah. Na mafarasi 50 akatoa. Huyu ni Saidina Uthman peke yake.
Yani alijitolea katika vita hivi mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwombea Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma ardha an Uthman, ewe Mwenyezi Mungu kuwa radhi na nani? Na Saidina Uthman, fa inni radhin anhu, basi mimi niko radhi na yeye. Subhanallah. Yani katika riwaya nyingine Bwana Mtume asema Allahumma Uthmanu raditu anhu fardha anhu. Subhanallah. Yani bahati yake Saidina Uthman, bahati yake sana Saidina Uthman. Na katika baadhi ya riwaya imepokewa kwa Bwana Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asemaje? Ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da hadha, yani huyu Uthmani hakitomdhuru chochote atakachokifanya baada ya leo. Manake angalia jeshi ameliandaa jeshi kisawasawa. Na katika baadhi ya riwaya yeye hakuandaa ati ngamia 300, bali baadhi ya maulama wanasema ameandaa takriban ngamia 1000. Kwa hiyo yani Saidina Uthman katika vita hivi vya Tabuki alijitolea kujitolea sawa sawa kikamilifu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaradhi naye kwa namna ambayo tumefanya nini, tumepokea. Naam. Huku wengine katika waliochangisha pia ni Saidina Abubakar na Saidina Umar, na kisa mashuhuri kuwa Bwana Mtume aliposema sasa watu wachangishe, Saidina Umar akasema mimi mara hii nitamshinda huyu Abubakar, nitamshinda huyu Abubakar, kila siku tu yeye ananishinda, leo mimi nitamshinda, yani nitafanya bidii nilete nusu ya mali yangu. Akaenda Saidina Umar akaleta mali, akiingia pale mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mali yamemzidi uzito maskini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutaka kuwafundisha hawa maswahaba na kuwadhihirishia yani ubora labda wa fulani dhidi ya mwingine kama hivyo, akamwambia ya Umar, umewacha nini kwako? Umewacha nini watu wako? Saidina Umar akasema ya Rasulullah, mimi nimeleta nusu ya mali yangu na nimewacha nusu kule, nusu nyingine nimeiwata wapi? Nimeiwata kule. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafurahi akatabasamu. Saidina Umar yajua Abubakar barahini hawezi kuleta, hawezi kulishinda. Basi akaingia baada ya muda mchache Saidina Abubakar pia hivyo hivyo amebeba mali, amebeba imemshinda uzito. Akifika pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, ya Abubakar, ya Abubakar, je, umewacha nini nyumbani? Subhanallah. Katika baadhi ya riwaya ni kwa Saidina Abubakar ndo alikuja mwanzo, katika baadhi ya riwaya ni kwa Saidina Umar ndo alikuja mwanzo. Almuhim, kwamba umewacha nini nyumbani? Saidina Abubakar akasema, ya Rasulullah, mimi nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani Bwana Mtume amuuliza umewaachia nini ahli zako? Saidina Abubakar akasema taraktu lahumullaha wa rasulahu. Subhanallah, subhanallah, radiyallahu anhu. Anambia ya Rasulullah, mimi nimewaatia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Angalia mambo. Saidina Abubakar namna imani aliyokuwa nayo, mpaka Saidina Umar aliposikia hivyo akasema, mimi huyu bwana simwezi, simshindi tena. Maana Saidina Umar alikuwa maskini mashallah katika ile kushindana katika kufanya khairi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Basi Saidina Umar katika kule kushindana kwa khairi, lakini alipofika hapa akasema, huyu bwana mimi simshindi tena. Subhanallah. Naam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa ndo akamwambia Saidina Umar, ona tofauti ya mali yenu haya na tofauti ya namna mlivyotoa mali, basi ndio tofauti katika ubora wenu. Yani hivi ambavyo mumeleta mali tofauti tofauti, basi ndio mjue ndiyo tofauti baina ya ubora wenu. Subhanallah. Vile kwa bahati yake Saidina Abubakar. Naam. Inshallah katika madarasa atakayokuja tutazungumzia wengine pia waliofanya nini, waliochangia na waliotokea katika kupanga vita hivi vya nini, vya Tabuki. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.